Mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji nchini TBC, Dr. Ayubu Rioba ameeleza kuwa chaneli ya utalii ya Tanzania Safari inaendelea kuboresha vipindi vyake kufikia kiwango cha kimataifa. Dr. Rioba ametoa kauli leo jijini Dodoma katika mafunzo ambayo pamoja na mambo mengine yamejikita katika uandaaji wa vipindi vya chaneli hiyo. Halfan Binde ana taarifa ifuatayo.
Chaneli ya utalii ya Tanzania Safari ya shirika la utangazaji Tanzania TBC imeendelea kujipatia umaarufu na kujizolea sifa kutokana na vipindi vyake. Lengo la kuanzishwa kwa chaneli hii ni kuitangazia dunia vivutio lukuki na vya aina ya pekee vilivyopo hapa nchini ili watalii wa ndani na nje ya nchi wavutike kuvitembelea, lakini pia kwa manufaa ya nchi. Ni ukweli usiopingika kwa ubora wa vipindi vinavyotangazwa na chaneli hii vinaweza kutoa ushawishi mkubwa katika kufanikisha hilo. Ni kutokana na ukweli huo, hapa Dodoma yanafanyika mafunzo ya kuwapiga msasa watendaji wa TBC wa kada mbalimbali.
Kwenye wildlife documentary huwezi plan kwamba simba atatokea staili hii, jua litakuwa limekaa.
Hans Ngotea ni mkufunzi wa mafunzo haya.
Nataka kuwapongeza TBC na taifa kwa ujumla kwa kuanzisha channel hii ya Safari Channel, ambayo ni channel ambayo kwa sisi wapiga picha, unajua tumezoea kuangalia sana sana wapiga picha wanyamapori, tumezoea kuangalia vitu vingine vya watu nje ya nchi kama kupitia National Geographic na kupitia channel zingine, lakini sisi wenyewe ndani, kwa hivyo mimi natengeneza picha nawapa watu wa nje kwenda kuonesha zile picha, lakini hatuna sehemu ya kuzionyesha ndani ya nchi yetu. Kwa hivyo cha kwanza kabisa kikubwa, Safari Channel imetuwezesha sisi kama wapiga picha wanyamapori kuweza kufikisha ujumbe kwenye jamii.
Je, ni nini maoni yake kuhusu vipindi vinavyotangazwa na chaneli ya utalii?
Tulipo ni sehemu nzuri na bado ni channel ndogo sana. Huwezi shindana na channel kama National Geographic, imekaa miaka mingi sana. Lakini kwa vile Safari Channel ni ndogo na spidi iliyokuwa nayo ni kubwa, kwa hivyo tunavyoendelea na tunavyoshirikishana mawazo, wanavyoona kwamba kuna umuhimu wa kupata hizi training, kuna umuhimu wa kufanya vitu kama hivi. Vitu vidogo vidogo ambao watu wanasema kwa nini Safari Channel vipindi vinajirudia sana sana, ni kwa sababu ndo hivi sasa tuko mbioni kwa ajili ya kuviimarisha hivyo vipindi.
Mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba anaeleza mipango yake kwa chaneli ya Tanzania Safari.
Bodi ya Utalii Tanzania inafanya kazi kubwa sana ya kutangaza utalii nchini kama dhima yake ilivyo, lakini yenyewe peke yake tusiachie. TANAPA wanafanya kazi nzuri, Ngorongoro wanafanya kazi nzuri, TAWA wanafanya kazi nzuri na wadau wengine. Lakini na sisi kama channel ya utalii lazima tufanye kazi bora zaidi, na ndio maana leo tumeanzisha mafunzo haya. Huyo Bwana Ngotea ambaye ndio mkufunzi mkuu haya mafunzo ni mtu ana utaalamu wa hali ya juu, amekuwa akiandaa vipindi kwa ajili ya National Geographic na kila mtu anaijua.
Na ahadi yake kwa watazamaji wa Tanzania Safari Channel ni hii.
Kwa hiyo Watanzania niwahakikishie kwamba wajiandae kuona vipindi vilivyoandaliwa kwa ubora zaidi, kwa umaridadi zaidi, vipindi ambavyo vitafikia viwango vya kimataifa. Na kumekuwa na changamoto moja ya kwamba vipindi vinarudia rudia. Kusema kweli hilo litapungua kadiri siku zinavyokwenda, kwa sababu tunapata watu zaidi na tunapata mafunzo zaidi, kwa hiyo tutakuwa na vipindi bora zaidi kuliko ambavyo imekuwa.
Watendaji wanaonolewa nao wakanena.
Hii itatujenga kwa maana kwamba tutajua sasa mwelekeo wetu kwamba ni upi na ni kipi hasa tunastahili kukifanya.
Nje ya nchi na wenyewe huko wakae mkao wa kututazama kwa kweli, kwa sababu safari hii tunakuja na vipindi vilivyo bora zaidi.
Tunajifunza kuandika habari, tunajifunza kutengeneza vipindi, tunajifunza kwenda kukaa mbugani na kuandaa vipindi mbalimbali. Kwa hiyo tuseme tu TBC sisi tumekuwa ni walimu wa media nyingine.
Watazamaji wa Tanzania Safari Channel kutoka mataifa mbalimbali duniani ambao wanatutazama wategemee kupata hadithi za wanyama wenye tabia za Kitanzania.
Chaneli ya utalii ya Tanzania Safari ilizinduliwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Disemba 18 mwaka 2018 na inatarajiwa kuwa kichocheo kikubwa cha utalii nchini. Khalfan Binde, TBC.